Mama mama. Riba baba seketekerere. Lendololo seketekerere. Lekololo sekalala ya mama mama. Yembalala seketekerere. Maana Bwana nimelia sana tangia Januari.
Yes.
Maana Bwana nimepitia matatizo tangia Januari.
Yes.
Maana Bwana nimehangaishwa tangia Januari.
Yes.
Lakini nimeshuka mchana wa leo Bwana, katika kiti chako cha enzi, katika kiti chako cha rehema.
Yes. Yes. Yes.
Bwana ninatamani ya kwamba ukanitembelee.
Yes.
Bwana ninatamani ya kwamba ukanionekanie.
Yes.
Bwana ninatamani ya kwamba ukanisimamishe.
Yes.
Bwana natamani ya kwamba ukanipiganie.
Yes.
Bwana ninatamani ya kwamba usikaniwache. Tembea pamoja nami Bwana, unielekeze kama mtoto Bwana, unitembeze kama mtoto Bwana, unishike mkono kama mtoto Bwana, univukishe mitaro kama mtoto Bwana, univukishe changamoto kama mtoto Bwana, univukishe mitaro kama mtoto Bwana, unipandishe milima kama mtoto Bwana, maana mimi ni mnyonge asubuhi ya leo, maana nimejaribu kwa nguvu zangu, nimejaribu kwa mamlaka yangu, nimejaribu kwa ujuzi wangu, lakini Bwana sijaweza.
Lakini Baba, mimi Bwana nitaweza kukutumikia Baba, nitaweza kuenenda sawasawa na mapenzi yako Baba, nisaidie mimi Baba, kwa kuwa mwaka haujatimilika bado, na kwa sababu unaweza chukua siku moja kubadilisha maisha ya mtu wako Baba. Haichukui miaka, haichukui masaa, haichukui miezi. Wewe ni Mungu unayetenda maajabu, wewe ni Mungu unayefanya kitu kifanyike Baba.
Inua tu sauti yako, usinyamaze. Mwambie Bwana mambo yako yote asubuhi ya leo.
Tell God,
Kamwage moyo wako kwake Bwana.
pour your heart to God.
Mwambie Bwana mahitaji ya moyo wako.
Tell God the needs of your heart.
Mwambie Bwana nimehangaika, lakini mara hii Bwana sihangaiki tena.
Tell God that today is the day.
Sihangaiki tena.
Yes.
Sihangaiki tena. Sihangaiki tena.
Oh, yes.
I want to hear somebody praying.
Nataka kusikia mtu akiomba.
I want to hear somebody's voice.
Nataka kusikia sauti ya mtu.
I want to hear someone's voice.
Nataka kusikia sauti ya mtu.
I want to hear someone's voice.
Nataka kusikia sauti ya mtu.
Be louder than your neighbor.
Kuwa na sauti ya juu kuliko ya jirani.
Be louder than your neighbor.
Kuwa na sauti ya juu kuliko ya jirani.
Don't have a concern about your neighbor.
Usishughulike na jirani.
You came alone seeking God.
Ulikuja peke yako kumtafuta Mungu.
Bible says, and God is spirit,
Biblia inasema na Mungu ni roho,
and he seeks those who shall worship him in spirit
na anawatafuta wale wanamuomba kwa roho na wale wanamtafuta kwa ukweli.
and in truth. Worship him, somebody.
Wanaangalia mtu.
Worship him, somebody.
Mtu amwabudu Mungu.
Worship him, somebody.
Mtu amwabudu Mungu.
Worship him, somebody. Worship him, somebody. Oh, Shekabana.
Yes, my God. Take my
Oh, tawala maisha yangu Bwana, tawala, tawala, tawala maisha yangu, oh, tawala ewe Bwana, tawala maisha Amechoka na hali, amechoka na maisha. Tamanio la moyo wangu ni kwamba Bwana ukaguze hiyo nafsi, ukatetee hiyo nafsi, ukainue hiyo nafsi Bwana. Ese kufumya, ese kuinamira, onyala byosi saliongewe. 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 Saliongewe, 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 saliongewe Yesu, saliongewe Baba, saliongewe moyo wangu, saliongewe Yesu, saliongewe, saliongewe, saliongewe Yesu, saliongewe Yesu. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Mtu pamoja nami. Hakuna kama, hakuna kama wewe.
Hakuna kama
Imba kwa sauti kuu, hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Tumetafuta
Hakuna kama wewe.
kote milima,
Hakuna kama wewe.
hata mabondeni,
Hakuna kama wewe.
hakuna kama wewe.
Hakuna kama
Awezaye kunilinda tangia Januari
Hakuna kama wewe.
hadi fikisha Disemba.
Hakuna kama wewe.
Mwinulie Bwana mikono yako juu, hakuna kama, mwambie hakuna Baba, tegemeo la maisha yangu Baba,
Hakuna kama Hakuna kama wewe.
njia ya uzima ni wewe,
Hakuna kama wewe.
Ponyaji mkuu,
Hakuna kama wewe.
unaponya kansa,
Hakuna kama wewe.
unaponya ukimwi,
Hakuna kama wewe.
kila magonjwa yote tumetafuta milimani Baba,
Hakuna kama Hakuna kama wewe.
tumeshuka mabondeni Baba,
Hakuna kama wewe.
hata walioko kwenye jela Baba,
Hakuna kama wewe.
wewe unafungua Yesu,
Hakuna kama wewe.
walio kwenye hospitali
Hakuna kama wewe.
unawaweka huru,
Hakuna kama wewe.
waliokata kauli Baba,
Hakuna kama wewe.
wewe Chako cha enzi Baba,
Hakuna kama wewe Baba,
katika kiti chako cha enzi Baba, hakuna mwingine kama wewe.
hakuna kama wewe Mfalme, na Mungu kama wewe Baba. Tunakupenda Mfalme, tunakupa sifa na utukufu,
Oh.
hakuna kama wewe.
Tukamwinulie tu mikono yetu juu kama ishara ya kumpa ibada asubuhi ya leo. Bwana, nahisi ndani ya moyo wangu ya kwamba unastahili kupewa ibada. Pokea sadaka yangu ya ibada asubuhi ya leo. Maana Bwana, kuna vitu vingi ambavyo ningeleta, lakini naonelea ibada yangu kwako Bwana itastahili. Pokea ibada yangu yote Bwana. Na Bwana, weka wimbo mpya ndani ya nafsi ya mtu. Yes. A new song in the spirit of someone this morning.
Yes.
A new song in the mouth of someone this morning.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. We bless you, Lord. We worship you, Lord.
Weka wimbo mpya ndani ya kinywa cha mtu Bwana. Badilisha mazungumzo ya mtu, badilisha wimbo wa mtu, badilisha maneno ya kinywa cha mtu.
It belongs to you. Change the situation. Change the circumstances, Lord. Be beautiful, Lord.
Yes, Lord.
Bwana.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna. Yes, Lord. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna. Imba pamoja nami. Hakuna Mungu kama wewe. Oh la la la. Hakuna mwenye enzi kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna msamaha kama wewe. Kama wewe. Wewe hakuna Mungu kama wewe. Hakuna wa baraka kama Yesu. Hakuna wewe, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna muujiza kama Yesu. Kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. In the same mode of prayer,
Katika ile hali ya maombi,
once again,
mara tena,
I do not want to interfere with your worship.
sitaki kufanya kitu chenye kitaweza kukutoa katika ile hali ya kuabudu.
If you can open your Bible, open with me to Genesis chapter 18,
Fungua nami katika kitabu cha Mwanzo 18.
verse number 1.
Mwanzo 18.
Verse number 1.
Mwanzo 18 1.
Verse number 1. I'm reading from the New Living Translation.
Mstari wa kwanza.
Soma katika nakala ya New Living Translation.
The Bible says, the Lord appeared again
Biblia inasema na Mungu akatokea tena
to Abraham near the oak grove belonging to Mamre.
kwa Abrahamu karibu na mti pale Mamre.
One day, Abraham was sitting at the entrance to his tent during the hottest part of the day.
Siku moja Abrahamu alikuwa anakaa katika lango lake karibu na pale alikuwa ameweka tent.
Verse number 2.
Mstari wa pili,
He looked up and noticed three men standing nearby. When he saw them, he ran to meet them and welcomed them, bowing low to the ground.
akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi.
If you're seated and you have no reason to sit, please stand. Verse number 3.
Kama umeketi na huna sababu ya kuketi, tafadhali simama. Mstari wa tatu,
My Lord, he said, if it pleases you, stop here for a while.
akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usipite sasa mimi mtumwa wako.
Verse number 4, rest in the shade of this tree while water is brought to wash your feet.
Mstari wa 4, na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu.
Verse number 5, and since you have honored your servant with this visit, let me prepare some food to refresh you before you continue on your journey.
Mstari wa 5, nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo, baadaye muendelee iwapo mmemjia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema.
All right, they said, do as you have said. Verse number 6. So Abraham ran back to the tent and said to Sarah, hurry, get 3 large measures of your best flour, knead it into dough, and bake some bread.
Mstari wa 6, basi Ibrahimu akaenda hemani kwa Sara, akasema, himiza vipimo vitatu vya unga safi, ukande ufanye mkate.
Verse number 7. Then Abraham ran out to the herd and chose a tender calf and gave it to his servant, who quickly prepared it.
Mstari wa 7, Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi, naye akahimiza kuiandaa.
Verse number 8. When the food was ready, Abraham took some yogurt and milk and the roasted meat, and he served it to the men. As they ate, Abraham waited on them in the shade of the trees.
Mstari wa 8, akatoa siagi na maziwa na ndama aliyoiandaa, akawaandikia mbele yao, akisimama karibu nao chini ya mti, nao wakala.
Where is Sarah, your wife? The visitors asked. She is inside the tent, Abraham replied.
Mstari wa 9, wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani.
Verse number 10. Then one of them said, I will return to you about this time next year, and your wife Sarah will have a son. Sarah was listening to the conversation from the tent.
Mstari wa 10, akamwambia, hakika nitarudia wakati huu huu mwakani, na tazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwepo nyuma yake.
11. Abraham and Sarah were both very old by this time, and Sarah was long past the age of having children, that is menopause.
Mstari wa 11, basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee, Na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake.
Verse 12, so she laughed silently to herself and said, "How could a worn out woman like me enjoy such pleasure, especially when my master, my husband, is also so old?"
Mstari wa 12. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee?
Then the Lord said to Abraham, Why did Sarah laugh? Why did she say, 'Can an old woman like me have a baby?'
Mstari wa 13. Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee?
Verse number 14. Is anything too hard for the Lord? I will return about this time next year, and Sarah will have a son.
Mstari wa 14, kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume.
Verse 15, Sarah was afraid, so she denied it, saying, "I didn't laugh." But the Lord said, "No, you did laugh."
Mstari wa 15, akakana Sara akisema, sikucheka, maana aliogopa. Naye akasema, sivyo, umecheka.
You may confidently sit down on every unclaimed miracle and possess it in the name of Jesus.
Unaweza keti kwa ushujaa kwa kile kitu ambacho hujaitisha kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
And put a smile on your face this hour.
Jina la Yesu.
Turn to your neighbor and smile at your neighbor.
Jaribu kutia tabasamu katika uso wako.
I have captured this message, HEAVENLY VISITATION BY SACRIFICE.
Nimeweza kuipa ujumbe huu kichwa kinachosema
HEAVENLY VISITATION THROUGH SACRIFICE.
ile ujio wa kiungu
Through sacrifice.
kupitia kwa dhabihu.
HEAVENLY VISITATION THROUGH SACRIFICE.
Ujio wa kiungu kupitia kwa dhabihu.
HEAVENLY VISITATION THROUGH SACRIFICE.
Mbingu kukutembelea kupitia kwa sadaka yako.
HEAVENLY VISITATION THROUGH SACRIFICE.
Mbingu kukutembelea kupitia kwa sadaka yako.
I want you to understand that there is power in sacrifice.
Nataka uelewe ya kwamba kuna nguvu katika dhabihu.
And I want to take the shortest time possible
Nataka nichukue muda mfupi sana ufaao
to teach you something fundamental
nikufundishe kitu cha muhimu
about this heavenly visitation.
kuhusu huu ujio wa mbingu.
Now, God blesses people from heaven.
Mungu hubariki watu kutoka mbinguni,
And at times, God deposits blessings in the hands of other people.
na wakati mwingine Mungu anachukua baraka na anaweka mikononi mwa watu wengine.
So if you want a blessing, there are blessings you will locate in the hands of men.
Na kama unataka baraka, kuna zile baraka unazipata katika mikono ya wanadamu.
You may be waiting upon the Lord for a miracle from heaven,
Unaweza kuwa unamngoja Bwana atende miujiza kutoka mbinguni,
but you are seated next to your miracle.
lakini umekaa karibu na muujiza wako.
Turn to your neighbor and tell your neighbor, "I believe you are a miracle in this place."
Geukia jirani yako na umwambie, ninaamini wewe ni muujiza mahali hapa.
You might be looking for a miracle from heaven.
Unaweza kuwa unaangalia kwa miujiza kutoka mbinguni,
Little do you understand that you are seated next to your own miracle.
kidogo hujaelewa ya kwamba umekaa karibu na muujiza.
I'm trying to say somebody may be waiting upon the Lord for a husband.
Najaribu kusema mtu anamngoja Bwana kwa ajili ya mume,
And maybe you are seated next to someone who can be your husband.
na umekaa karibu na mtu ambaye anaweza kuwa mumeo.
So God deposits miracles in the hands of men for other men to access them.
Mungu anaweka miujiza katika mikono ya wanadamu ili watu wengine ambao ni wanadamu waweze kuipata.
You may be looking for a job, but you're seated next to your employer.
Unaweza kuwa unatafuta kazi, lakini umekaa karibu na mwajiri wako.
The challenge is that you don't understand that your neighbor is your future employer.
Changamoto ni kwamba huelewi ya kwamba yule ambaye umekaa karibu naye ni mwajiri wako wa kesho.
Tell your neighbor, "Be careful with me, Because I am not who you think I am.
Kwa sababu mimi si yule unafikiria ni mimi.
So learn how to honor men.
Jifunze jinsi ya kuheshimu watu.
Learn how to honor people.
Jifunze jinsi ya kuheshimu watu,
And more especially the men of God.
na hata sasa watu wa Mungu.
There is something that God has deposited in the life of people.
Kuna kitu ambacho Mungu ameweka katika maisha ya watu,
And until you come and connect with them,
na mpaka jinsi utakavyokuja uunganike nao,
there is no way you will access that blessing.
hakuna venye utaipata hiyo baraka.
Now let's roll down to the scripture.
Wacha tukuje chini katika kifungu,
In the heat of the day,
katika siku,
Abraham is seated under a tree.
Ibrahimu amekaa chini ya mti.
I believe this must have been a season like December,
Ninaamini huu ulikuwa ni wakati kama huu wa Disemba,
where Abraham decided that he wants to get rest.
mahali ambapo Ibrahimu aliamua na akasema anataka kupumzika,
And he decided to leave his house and sit outside and at least get the cool breeze.
na akaamua kutoka ndani ya nyumba yake akaketi nje kwa kivuli ili apate baridi kavu.
As Abraham is seated under the tree,
Na Ibrahimu alipokuwa amekaa chini ya mti, akainua macho yake
he lifted up his eyes. Lo and behold, he saw three men.
na akaona wanaume watatu.
The Bible doesn't say he saw three angels.
Biblia haisemi ya kwamba aliona malaika watatu,
And Abraham saw three men.
na Ibrahimu aliona watu watatu.
The Bible says Abraham rushed to them.
Biblia inasema Ibrahimu aliwakimbilia.
He didn't rush to angels, he ran to men.
Hakukimbilia malaika, alikimbilia watu.
And he told them, please come.
Akawaambia, tafadhali kuja.
And there is something that Abraham saw that other people didn't see.
Na kuna kitu Ibrahimu aliona watu wengine hawakukiona,
Because these men were on a mission walking.
kwa sababu hao watu walikuwa katika mishoni.
All along the way, it is not recorded whether another person saw them or not.
Katika njia yote haijanakiliwa kama kuna mtu mwingine aliwaona au la,
But it's only Abraham that saw them.
lakini ni Ibrahimu peke yake aliwaona.
And when he dashed to them,
Wakati alikuja karibu nao
he said, perhaps I gain favor before you, my Lord.
na akasema, mimi naweza kupata ile kukubaliwa machoni penu.
Come into my house.
Karibuni nyumbani kwangu.
Let me bring to you this revelation.
Wacha nikuletee ufunuo huu.
When Abraham saw three men,
Wakati Ibrahimu aliona wanaume watatu,
Abraham didn't see men.
Ibrahimu hakuona watu.
Abraham saw God.
Ibrahimu aliona Mungu.
And the three men were the Trinity of God.
Na watu watatu walikuwa utatu wa kiungu.
Abraham saw God the Father.
Ibrahimu aliona Baba Mungu,
Abraham saw God the Son.
Ibrahimu aliona Baba Mwana,
And Abraham saw God the Spirit.
na Ibrahimu aliona Baba Roho Mtakatifu.
So he didn't see the three men.
Sasa yeye hakuona watu watatu,
But Abraham saw God in the three men.
lakini Ibrahimu aliona Mungu katika wanaume watatu.
No wonder why before introduction,
Ndio maana kabla hajaweza kujijulisha,
Abraham says, if I gain favor before you, my Lord,
Ibrahimu alisema, nikipata kibali machoni pako.
you can't call men Lord until you have some heavenly revelation.
Hauwezi kuita wanadamu Mungu ama Bwana pasipokuwa una ufunuo kutoka mbinguni.
So Abraham saw in the three men the angels and God himself.
Sasa Ibrahimu aliona kwa watu watatu kuna malaika na Mungu mwenyewe.
Now God has positioned a man before you.
Na Mungu ameweka wanadamu mbele yako.
He has positioned a man before you.
Ameweka mtu mbele yako.
And this is his own prophet.
Na huyu ni nabii wake.
He has positioned one man before you.
Ameweka mtu mmoja mbele yako.
And in this man he has deposited your blessing.
Na kwa huyu mtu ameweka baraka zako.
If you see the man, you lose the blessing.
Ukiona mtu mwanadamu unapoteza baraka.
Have the spiritual eyes like Abraham.
Kivipi? Unafaa uone na macho ya kiroho kama Ibrahimu,
So that you don't see your pastor.
Miguu zao.
And thereafter I shall prepare a meal for you.
Baada ya hapo nitaweza kutengeneza chakula.
This is what surprises me.
Hiki ndicho kinachonishangaza.
And the three men told Abraham,
Na watu watatu walimwambia Abrahamu, hawakuwa kama mchungaji wako.
they were not like your pastor. Because your pastor will tell you I'm in a hurry.
Ndio maana pasta wako atakwambia ninachelewa.
Because your pastor will tell you I am busy.
Pasta wako atakwambia niko na shughuli.
Because your pastor will tell you I am late.
Mchungaji wako atakwambia nimechelewa, niko na vitu za kufanya.
I have many errands to run. But this was God himself.
Lakini huyu Mungu alikuwa Mungu mwenyewe, alikuwa na muda na Ibrahimu.
He had time for Abraham. So when you see God in a man,
So ukiona Mungu kwa mwanadamu,
God will create an opportunity to bring the man to you.
Mungu ataweza kusababisha awakti ili alete huyu mtu kwako.
I am surprised at Abraham,
Na nashangazwa na Ibrahimu, baba wa mataifa, mtu tajiri, mtu ambaye ametajirika zaidi, lakini Biblia inasema alienda akikimbia.
a father of nations, a wealthy man, a rich man. But the Bible says he went running. He didn't run because he was late,
Hakukimbia kwa sababu amechelewa,
but he ran because of the honor for the Lord.
alikimbia kwa sababu ya heshima kwa watu hao,
The respect he had for the men of God.
heshima aliyokuwa nayo kwa watumishi wa Mungu.
Abraham went running.
Abrahamu alienda akikimbia.
He said, just before you continue with your journey,
Alisema kidogo kabla uendelee na safari, tafadhali ketini chini.
please settle down. And God himself in his Trinity sat under the tree.
Na Mungu mwenyewe katika utatu alikaa chini ya mti.
I am here to tell you something different this morning.
Niko hapa kukuambia kitu tofauti asubuhi ya leo.
God himself is knocking at your house.
Mungu mwenyewe anabisha mlangoni mwako.
God himself is locating you this morning.
Mungu mwenyewe anakutafuta asubuhi ya leo.
God himself is coming for you this morning.
Mungu mwenyewe anakukujia asubuhi ya leo.
Abraham dashed to the kitchen
Abrahamu alikimbia katika jikoni, akaambia Sarai, sweetheart, harakisha,
and he told Sarah, honey, hurry up. Get the best.
pata ile kizuri kabisa.
Turn to your neighbor and tell your neighbor the best.
Ambia jirani yako kile kizuri zaidi.
Abraham said, get into the store
Ibrahimu alisema ingia katika ghala,
and pull out the best flour
leta ile unga safi na tengeneza mkate, na tengeneza ile mkate safi.
and prepare bread and prepare a cake for those three men.
Na so ndio maana wale watu watatu,
Because those three men are not mere men.
kwa sababu hao watu watatu si watu watatu tu wa kawaida.
So don't give to them what you give to my brothers.
Usiwapatie kile ambacho unapatia ndugu zangu,
Don't give to them whatever you serve me with.
usiwapatie kile ambacho unanipatia,
But serve them with the best in this house.
lakini wapatie kile kizuri sana katika nyumba hii.
Listen to me, somebody.
Nisikize mtu,
The man of God is not meant for change.
mtumishi wa Mungu hajasababishwa kuwa chini.
Hey! The man of God is meant for the best.
Mtumishi wa Mungu ako hapo kwa sababu ya kupata kile kizuri,
Because when you package the best for the man of God,
kwa sababu ukipata kile kizuri kwa mtu wa Mungu,
you provoke God himself.
unafanya Mungu anajukumika juu yako.
As though that was not enough,
Kama hiyo haitoshi,
Abraham went ahead into the yard.
Ibrahimu alienda zaidi katika zizi,
And the Bible says he collected one good calf.
na Biblia inasema kwamba aliweza kuleta yule mwanakondoo mzuri, ile nzuri, si yenye mekonda.
A good one. Not a lame one. And Abraham gave it to his servant.
Na Ibrahimu akapatia ile kondoo kwa watumishi wake,
And he told his servant, prepare this one for those three men.
na akawaambia, tengenezeni
The men of God.
Hiyo ilikuwa ni Christmas kwa watumishi wa Mungu.
And the Bible says they began to eat.
Na Biblia inasema walianza kukula.
And as they were eating, one of the visitors
Na vile walivyokuwa nakula, mmoja wa wageni akauliza,
asked, "Where is Sarah, your wife?"
wapi Sarai mkeo?
Listen to me.
Nisikize.
Where is Sarah, your wife?
Wapi Sara mkeo?
Before they had eaten,
Kabla hawajala, hawakuwa na biashara na Sara.
they had no business with Sarah. They had everything to do with the faith of Abraham.
Walikuwa na kila kitu cha kufanya na imani ya Ibrahimu.
After Abraham now crossed over their faith,
Baada ya Ibrahimu nao kuvuka kwa pande yao
and he prepared a meal for them,
na akatengeneza chakula wale,
the moment they got satisfied
ili wakati walishiba,
is when they began now their assignment.
ndio baadaye wakaanza majukumu yao.
They were passing by, and Abraham saw them.
Walikuwa wanapita na Ibrahimu akawaona, akawakaribisha, akawasafisha miguu, akawapa chakula.
He brought them in. He washed their feet. He fed them. Thereafter is when they changed direction.
Baada ya hapo ndio baadaye walibadilisha mwendo.
Where is Sarah, your wife?
Wapi Sarai mkeo?
And Abraham told them,
Na Ibrahimu akamwambia,
"My wife is inside the tent."
mke wangu yuko ndani.
And one of them said,
Na mmoja wao akasema,
"Next year at a time like this,
mwaka ujao wakati kama huu
your wife Sarah shall be nursing a son."
mkeo Sara atakuwa ananyonyesha mtoto.
Listen to me now.
Nisikize sasa,
There are things that cannot happen in your life
kuna vitu haziwezi fanyika kwa maisha yako
until the prophet of God is satisfied.
mpaka nabii wa Mungu ashibe.
There are things that can never take place in your life
Kuna vitu haziwezi fanyika kwa maisha yako
until you lay down a sacrifice
mpaka ukaweze kuweka dhabihu chini,
for the man of God to walk upon it.
ndio mtu wa Mungu akaweze kutembelea juu.
This prophecy was there in chapter 17.
Huu unabii ulikuweko katika mstari wa 17.
Genesis chapter 17, verse number 16.
Mwanzo 17 mstari wa 16.
God promises Abraham a son,
Mungu alimwahidi Ibrahimu mtoto,
but it's never materialized because there was no sacrifice.
lakini haikuwa imefanyika kwa sababu hakukuweka na dhabihu.
Until the day Abraham saw it,
Mpaka siku Ibrahimu aliiona
that it was important for him to give God a sacrifice.
ya kwamba ilikuwa ni muhimu kutoa dhabihu,
And God did not come down on the ground.
na Mungu hakuja chini mwenyewe, alituma watu watatu,
He sent three men. And those three men represented him.
na wale watu watatu waliweza kumrepresent Mungu mpaka venye walishiba,
After they got satisfied is when they began to release the prophecy now.
ndio walianza kutoa unabii.
In chapter 17, the prophecy was there.
Katika 17 ile unabii ilikuweko.
And God was speaking to Abraham directly.
Mungu alikuwa anamuongelesha Abrahamu moja kwa moja, lakini katika chapter 18
But in chapter 18, God says, this is not enough.
Mungu alisema hii haitoshi,
Let me send men on the earth who shall eat on my behalf.
wacha nitume watu watatu watakao kula kwa niaba yangu.
Because Abraham is now ready.
Maana Ibrahimu sahi ako tayari
And if I appear before him one-on-one,
na wataweza kukuja mbele yake moja kwa moja.
if I go to appear before Abraham,
Nikienda niweze kukua na Abrahamu moja kwa moja, wakati ataniona atakufa.
the moment he shall see me, he will die. So let me send a man
So wacha nitume mwanadamu mwenye ataenda katika nafasi yangu na kule kondoo kwa niaba yangu na kule mkate kwa niaba yangu,
who shall go in my capacity and eat a calf on my behalf and eat bread on my behalf, hey, and drink yogurt on my behalf.
na kunywa yogurt kwa niaba yangu. Mungu anakunywa yogurt.
And when they drank everything
Wakati walikunywa kila kitu
and they felt full,
na wakahisi wameshiba,
the prophecy began to flow.
unabii ukaanza kutoka, unabii ukaanza kutiririka, unabii ukaanza kutiririka, unabii ukaanza kutiririka.
The prophecy began to flow. The prophecy began to flow. The prophecy began to flow. I know someone has come this morning
Najua mtu amekuja asubuhi ya leo
with a gift to lay on the altar,
na dhabihu ya kuweka kama madhabahu,
with a gift to lay as a sacrifice.
na dhabihu ya kuweka
To tell God, "I am giving your servant to eat on your behalf.
Kuambia Mungu, ninapatia mtumishi wa Mungu ale kwa niaba yako.
Let him eat my maize on your behalf.
Wacha kule mahindi kwa niaba yako.
Let him eat my beans on your behalf.
Wacha kule maharagwe yangu kwa niaba yako.
Let him eat my calf on your behalf.
Wacha kule ng'ombe yangu kwa niaba yako.
Let him drink my soda on your behalf."
Wacha kunywe ile soda kwa niaba yako.
And thereafter, the Bible says Sarah was in the tent.
Na baada ya hapo, Biblia inasema Sarai alikuwa katika hema.
As usual, the character of women,
Kama kawaida, tabia ya wanawake,
they are somewhere hiding, listening to what the husband is discussing with the visitor.
wako mahali wamejificha, wanasikiza chenye mume anaongea na wageni.
In every house, the moment you enter,
Katika kila nyumba wakati unaingia,
even when the mother of the house is busy in the kitchen,
hata kama mke wa nyumba ako na shughuli katika jikoni, usiwahi fikiria hasikii.
never think she's not hearing you. This thing began from the Bible.
Hii kitu ilianza kutoka kwa Biblia, hatuwezi kuisimamisha siku ya leo.
We cannot stop it even today. They will be listening in the corridor.
Watakuwa wanasikiza katika chumba kingine.
What did he come to do?
Ni nini amekuja kufanya?
What is he borrowing?
Ni nini amekuja kuomba?
What has he brought?
Ni nini ameleta?
To Sarah's surprise, to her surprise,
Na Sara, na kwa kushtuka kwake, kwa mshangao,
these guys brought a blessing for her.
wale watu walileta baraka kwake.
When Sarah heard that by this time next year,
Wakati Sarai alisikia ya kwamba wakati huu mwaka ujao utakuwa unanyonyesha mtoto, alicheka.
she'll be nursing a baby, she laughed. Hey!
Hey.
Ooh.
Vitu zilianguka kando.
How can this be true?
Inawezekanaje?
And God heard Sarah laugh.
Na Mungu alimsikia Sarai akicheka.
So he asked Abraham,
Na akauliza Ibrahimu, kwa nini anacheka?
why? Why?
Kwa nini anacheka?
Why?
Kwa nini anacheka?
Why?
Kwa nini anacheka?
Why?
Kwa nini?
And as usual, men don't know anything about their wives.
Na kama kawaida wanaume hawajui kitu kuhusu wake zao.
I believe he had no details as to why his wife laughed.
Ninaamini hakuwa anajua ni kwa nini Sarai alikuwa anacheka.
So what he did, he escorted his visitors.
Chenye alifanya, aliweza kuwasindikiza wageni na wakaenda njia zao.
And they went their way. As they were going, there's one of the visitors said,
Na walivyokuwa wanaenda, mmoja wa wageni akasema,
next time
wakati mwingine
when I come back, Sarah will be nursing her baby.
nikirudi tena Sarai atakuwa ananyonyesha mtoto.
I'm here to tell you something.
Niko hapa kukwambia kitu.
Before the prophet of God eats something,
Kabla nabii wa Mungu hajala kitu,
hey, he remains to speak mere words.
anaongea tu maneno ya kawaida.
The moment he eats something, the words turn to become prophetic.
Wakati anakula kitu, maneno yake yanabadilika na yanaanza kuwa unabii.
That is why in chapter 17 there was the same prophecy,
Ndio maana katika mstari wa 17 kulikuwa na unabii,
but the same prophecy was never materialized.
lakini ule unabii haukuwa umefanyika.
Why does it come to materialize in chapter 18?
Kwa nini ulikuja na ukafanyika katika 18?
It materializes after God had eaten something from Abraham.
Ilifanyika baada ya Mungu kula kitu kutoka kwa Ibrahimu.
It materializes after Sarah had prepared food for God.
Ilifanyika baada ya Sarai kutengeneza Mungu chakula.
Hear me this morning, somebody.
Nisikiza asubuhi ya leo,
If you cannot make up your mind to stand with the servant of God,
kama haujaweza kufanyika kusimama na mtumishi wa Mungu,
every prophetic word spoken from the altar
kila neno la unabii limeongelewa kutoka katika madhabahu haitafanyika
cannot materialize until you stand up with a sacrifice.
mpaka usimame na dhabihu.
And I want you to understand this.
Na nataka uelewe hivi,
We are not here to argue over this.
hatuko hapa kugombana juu ya hii, hatuko hapa kuongelea hichi,
We are not here to bargain over this. We are not here to campaign over this.
hatuko hapa kupiga kampeni juu ya hii.
The scripture stands out clear.
Biblia inasimama kuwa clean baada wamekula.
After they had eaten. Before eating, there is no business.
Kabla hawajala hakuna biashara.
So don't just let the man of God struggle in your midst.
So usiwache mtumishi wa Mungu akaweze kuumia katika huduma,
Because
Ni vipi utaweza kupata ujauzito?
By laying down a sacrifice for God.
Kwa kuweka chini dhabihu.
There are things that can never take place in your life
Kuna vitu haziwezi fanyika kwa maisha yako
until a sacrifice is laid down.
mpaka dhabihu itandikwe chini,
Until something is dropped down for God.
mpaka kitu kiwekwe chini juu ya Mungu.
As you do that, I see it materializing in the name of Jesus.
Ukifanya hivyo, ninaona ikifanyika katika jina la Yesu.
It is until the day of provocation
Ni mpaka ile wakati utaweza kuchokoza Mungu
is when things can change around.
ndio vitu zitaanza kutana round.
Abraham remained childless.
Ibrahimu alibaki pasipokuwa na mtoto.
Sarah remained childless.
Sara alibakia kuwa hana mtoto.
Even though God had already said
Hata kama Mungu alikuwa amezungumza,
that there was no definite time for the child to come.
hakukuwa na wakati wa mtoto kuja.
But when the men of God ate in the house of Abraham,
Lakini watu wa Mungu walipokula katika nyumba ya Ibrahimu,
they defined the exact time for the child.
waliweza kuleta wakati ambao unajulikana.
So prophecy will hover around.
So unabii utatembea tu katika hewa.
The prophetic word will hang around your life.
Neno la kinabii litatembea karibu na maisha yako.
It shall hover around your life.
Itaweza kutembea katika maisha yako.
When you leave Bungoma for Nairobi,
Unatoka Bungoma unaenda Nairobi,
the same prophetic word will be there.
maneno yale yale tu ya kinabii yatakuwepo.
A man of God will tell you, God has told me,
Na mtu wa Mungu atakwambia Mungu amemwambia, lakini haitafanyika.
but it shall not materialize. The day you provoke God,
Siku utakasirisha Mungu,
now God defines the time for the miracle to come.
Mungu ataweza kukwambia wakati wa miujiza.
And they define the exact time.
Na wakasema wakati ambao utafanyika mwaka ujao, wakati kama huu.
Next year, a time like this, that is 12 months from now,
Ndio maana miezi 12 kutokea sasa nitarudi hapa tena.
I shall be here again. But pregnancy takes 9 months.
Lakini ujauzito unachukua miezi 9.
So that means in the next 12 months,
Inamaanisha kwa miezi 12 ijayo,
when I come here again,
nitakaporudi hapa tena,
I shall find Sarah with a baby.
nitapata Sarai akiwa na mtoto.
Now look at the opening statement.
Angalia ile nakala iliyofungua
Genesis 18 verse number 1.
Mwanzo 18.
The Lord appeared again to Abraham.
Mungu aliweza kujionyesha tena kwa Abrahamu.
Mark the word again.
Mark ile neno tena.
Again.
Tena.
That means God had appeared to Abraham again and earlier on in a different way.
Inamaanisha Mungu alikuwa amejionyesha ama ametokea kwa Abrahamu mara tena kwa hali nyingine.
So chapter 18 was not the first time God was expressing himself to Abraham.
So Mwanzo 18 ilikuwa inasema ya kwamba Mungu alitokea kwa Abrahamu kwa hali nyingine.
It is not the first time.
Si mara ya kwanza.
So that means the prophecy was there before.
Inamaanisha kwamba ule unabii ulikuweko kabla.
But this time God has come to eat.
Lakini wakati huu Mungu amekuja kula.
After he has eaten.
Baada ya kula.
And the promise for the son was now materialized.
Na ile ahadi ya mtoto ndiyo ikafanyika.
But when Sarah laughed,
Wakati Sarai alicheka,
she was asking herself, at this my age,
alikuwa anajiuliza kwa umri wangu huu,
because Sarah was 90 at that time.
Maana Sara alikuwa miaka 90 wakati ule.
And Sarah had already entered a stage we call,
Na Sarai alikuwa ameingia ile kipindi tunachokiita
a stage we call men. Oh, boss. Men. Oh, boss.
Wanaume simamieni hapo.
Men. Oh, boss.
Wanaume simamieni hapo.
Men. Oh, boss. It is men. Oh, boss.
Yes, hawakuwa na ile.
Please, at this time, men, stay away.
Yes, wanaume kaa mbali.
It was a stage that Sarah was not able to conceive.
Ulikuwa ni wakati ambapo Sarai hakuweza kupata ujauzito.
And I believe when Mzungu said men, oh, boss, an African said men, oh, boss.
Na Naamini mzungu alikuwa anasema wanaume simamieni pale, na Mwafrika akasema kutoenda kwa mwezi.
I I am sure a Mzungu must have said, "Men, oh, pause."
Niko na uhakika mzungu alisema, wanaume simamieni pale,
But an African had menopause.
lakini Mwafrika akasema.
So Sarah was at a stage of complaining.
So Sarai alikuwa katika ile wakati wa kuweza kunung'unika.
She says, "At my age, will I have that pleasure?" It was a complaint.
Alikuwa anasema kwa umri wangu huu nitaweza kujifurahisha.
So Abraham, oh, please pause.
Aambia Abrahamu, simamia pale.
But God asked Abraham
Lakini Mungu akamuuliza Ibrahimu
in verse number 14 of chapter 18,
katika mstari wa 14,
"Is anything too hard for the Lord?
je, kuna kitu kigumu kwa Mungu?
I will return about this time next year,
Nitarudi kwa wakati huu mwaka ujao,
and Abraham will have a son."
na Ibrahimu atakuwa na mtoto kijana,
That is, and Sarah, the same woman that is laughing,
na Sarai yule mwanamke aliyecheka atakuwa na mtoto wa kiume.
will have a son. I want to speak to someone in 1 minute.
Ninataka kuongelea mtu kwa dakika moja.
Is there anybody in this service,
Je, kuna mtu katika ushirika wa leo,
in this fellowship today,
katika ushirika wa siku ya leo,
in the circumference of my voice,
katika mahali ambapo nasikia sauti hii,
who says, "Pastor, things are too hard for me.
anasema mchungaji, vitu ni ngumu sana.
Pastor, I am not able to handle my situation.
Mchungaji, nimeshindwa kuweza kufanya kitu changu.
Pastor, this has eaten me for years"?
Mchungaji, hichi kitu kimenikula kwa miaka mingi.
You are in a state of Sarah,
Uko katika ile hali ya Sarai,
where you say you cannot have pleasure again,
mahali ambapo unasema huwezi kufurahia tena,
where you say you can no longer have joy in your life.
wakati ambapo unasema huwezi kufurahia tena,
You feel like you have given up like Sarah.
unahisi ya kwamba umeweza kukata tamaa kama Sarai,
You feel like your time is past long time ago.
unahisi ya kwamba wakati wako umepita kitambo,
You have a feeling that nothing can change in your life.
unahisi ya kwamba hakuna kitu kinaweza badilika kwa maisha yako,
You have a feeling like God has forgotten you.
unahisi ya kwamba Mungu alikusahau,
You have a feeling that things are in a mess in your life.
unahisi ya kwamba vitu haziendi sawasawa kwa maisha yako,
You have a feeling that it is impossible.
unahisi ya kwamba haiwezekani,
You have a feeling that the year has come to an end.
unahisi ya kwamba vitu zimefika mwisho.
You have been believing God for a husband,
Ulikuwa unaamini Mungu juu ya mume,
and you feel like your age is gone.
unahisi ya kwamba miaka zako zimesonga.
Shall I ever get married?
Utaipata, nitaioleka,
Shall I ever have my own marriage?
nitai kuwa na ndoa yangu.
I want to tell you there is nothing that is too hard before God.
Nataka kukwambia hakuna kitu ambacho ni kigumu kwa Mungu.
There is nothing that is impossible before God.
Hakuna kitu ambacho hakiwezekani na Mungu.
There is nothing that God cannot solve.
Hakuna kitu ambacho Mungu hawezi suluhisha.
He says that he is not man that he may lie.
Anasema yeye si mwanadamu ambaye anaweza danganya.
He says he's not the son of man that he may repent.
Anasema yeye si mwana wa mwanadamu ambaye
Has he said it?
hajasema atatenda.
So shall it be. So nothing will change God's word.
Hakuna kitu kitabadilisha neno la Mungu.
The same Bible says,
Na Biblia yenyewe inasema
"I am determined to do something.
nimeweza kujukumika kufanya kitu.
Can anything thwart me from doing it?"
Kuna kitu ambacho kinanizuia kufanya?
Nothing can stop God from doing his plan.
Hakuna kitu kinaweza simamisha Mungu kufanya mipango zake.
He purposed that Sarah will bear a son for Abraham.
Aliweza kujukumika kwamba Sara apate mtoto na ikafanyika.
And it happened. You too shall happen.
Wewe pia itafanyika.
I said to you too shall happen.
Wewe pia itafanyika.
I said to you too shall happen.
Wewe pia itafanyika.
Anyone believing God for the fruit of the womb,
Yeyote anamwamini Mungu juu ya mtoto, pokea katika jina la Yesu.
receive it in the name of Jesus. I said receive it in the name of Jesus.
Ninasema pokea katika jina la Yesu.
I said receive it in the name of Jesus.
Ninasema pokea katika jina la Yesu.
May the same grace that was upon Sarah
Na neema iliyokuwa juu ya Sarai
be duplicated over your life.
ikaweze kujifanyika mara tena kwa maisha yako.
The same anointing that was upon Abraham,
Ile upako ilikuwa juu ya Sarai
may it be multiplied upon your life
na iwe imara tena kwa maisha yako katika jina la Yesu.
in the mighty name of Jesus. I want you to sit up on your feet
Nataka uinuke kwa miguu zako na uambie Mungu ni nini hicho?
and tell God, what is it? What is it
Ni nini hicho ambacho ni kigumu kwa Mungu?
What is it that you feel like